Hapa tupo kwenye viwanja vya Karimjee ambapo ndipo ambapo maombolezo ya aliyekuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ndugu yetu Godfrey Mngereza, ambapo anaagiwa na watu ni wengi sana kama ambavyo umekwisha kuona, na mbele yetu ipo Steve Nyerere. Steve Nyerere, pole sana kwa msiba ndugu.
Naam. Pole ya wote.
Pole ya wote.
Hii pole ya wote. Maana anapoondoka baba wa wote inakuwa pole ya wote, sio pole ya mtu mmoja. Hii ni pole ya wote. Mlezi kaondoka, rafiki kaondoka, ndugu kaondoka. BASATA imepoteza mtu ambaye kwetu sisi alikuwa ni mtu sahihi. Kwa mimi nataka kusema tu, cha kwanza mimi sitaki leo kuonekana kwamba namsifia sana Mngereza, kwa sababu kuna watu watakuuliza ulikuwa wapi kabla ya nyuma ya kusifia sifa hizo. Kwa hiyo sitaki niwe mnafiki. Nataka kusema kwamba ukimaliza kazi utavalishwa taji. Kwa hiyo mimi nataka kusema Mngereza alikuwa ni zaidi ya Mngereza, alikuwa rafiki, alikuwa ndugu, lakini alikuwa mpiganaji sahihi katika industry. Kwa sababu moja ya sifa Mngereza alikuwa anaweza kuja hadi kwenye birthday, harusi. Yaani cheo chake alikiweka pembeni, alitengeneza utu na undugu katika maisha ya kawaida na ya kila siku. Tofauti na viongozi wengine watakwambia fuata utaratibu, sijui kuna nani, kuna nani. Lakini Mngereza ulitaka kumfikia basi anafikika. Na huo ndio umoja wetu, ndio nguvu yetu, na ndio maana leo tuko hapa, maana ametugusa moja kwa moja.
Wewe ni mmoja watu ambao naweza nikasema mlikuwa karibu sana na amekuwa mkishare vitu vingi nadhani na mheshimiwa wetu Godfrey Mngereza. Natamani kusikia ni vitu gani labda alikuwa akishauri sana kwenye tasnia hii, kwenye sanaa hii ya hapa Tanzania.
Mngereza ana vision, alikuwa na vision, hapo alikuwa anapenda watu wathubutu. Ndio maana nikasema sitaki kumuongelea maneno mazito mengi. Lakini Mngereza alikuwa msubutu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa mfano kama sisi katika tasnia yetu ya filamu, sisi tulimuingiza katika mfumo wa kurudisha haki miliki ya msanii, ambayo haki miliki inawanyonya hao mabwana wakubwa. Wanatengeneza filamu lakini wakienda kuuza filamu inakuwa sio ya kwao. Kwa hiyo tunaona Marekani leo Michael Jackson familia yake inakula kwa sababu ya haki miliki. Lakini unapomzungumzia Kanumba, Sajuki nini, wote wanabaki tunasubiri kuchangiwa, lakini walikuwa na haki miliki. Mtu mmoja kama Kanumba amekufa na filamu 42, 43. Je, ingekuwa na haki miliki, si mamake ningeendelea kugonga kopi na familia ingeendelea kula kwa ujumla. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi nilikuwa nataka kushirikiana na Mngereza ni jambo la haki miliki, na ambayo tulianza nalo kwa kweli, kwa maana kwamba msanii ana uwezo wa kupeleka kwenye TV station akawa analipwa yeye badala ya kulipwa mtu aliyenunua ile haki miliki yake. Kwa hiyo huo ndio mfumo mkubwa ambao tulikuwa tunapigania, na bahati nzuri sasa ameondoka, bado hatujautimiza, lakini tunamwahidi kwamba aliyotuacha tuko makini na yale ambayo anatuambia tusijaribu kushindwa, basi tutaendelea nayo kupambana nayo ili tukashinde.
Kwenye kila jambo kuna pendekezo ambalo labda huwa linawekwa baada ya kitu fulani kutokea. Upo kwenye tasnia kwa muda mrefu na umekuwa ukijua baadhi ya tabia za watu. Unadhani ni pendekezo gani au ni mtu gani ambaye anaweza akashika nafasi ya Mngereza ili tasnia hii iendelee kuendelea vizuri zaidi?
Hatuipangii serikali mtu wa kuwepo pale. Hatuwezi kuipangia serikali mtu wa kushika nafasi ya Mngereza, lakini tunatakiwa tupate mtu mwenye busara, hekima, ubunifu, mwenye kupokea simu masaa 24 kwa ajili ya wasanii. Tupate mtu ambaye anajua matatizo ya wasanii. Tupate mtu ambaye anatambua na ana waredi mkubwa wa kujua na kutatua matatizo ya wasanii, lakini tupate mtu mwenye busara vile vile, kwa sababu kuongoza na uwezo, kwa sababu unapoongoza wasanii hawa kama tunavyosema ni kundi ambalo jongefu, ni kundi ambalo ni vyepesi sana kulalamika kuliko kusifia. Sasa unapopata kuwaongoza watu wa namna hiyo, lawama ziko dakika 5 tu kukufikia. Lakini mazuri yako anayasahau kwa muda mchache. Kwa hiyo ndio maana nimetaka kusema kwamba lazima tupate mtu sahihi. Mtu anaweza kusema hili hapana. Mtu anaweza kusema kwamba nisikurupuke tu kufungia kazi za watu kwa sababu zimetrend kwenye mitandao. Unajua tunao viongozi hao, mtu imetrend tu kwenye mitandao kitu fulani, ukimpigia simu bwana fungia hii, naye anafunga. Lazima itumike busara. Tukitaka kumwenzi Mzee Ngereza lazima tupate busara ya mtu makini na mtu mwenye kutambua uwezo wake na uwezo wa kiunganishi cha wasanii.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania na familia kwa ujumla.
Familia, Mungu awape faraja. Najua wanapita katika kipindi kigumu sana, lakini wakimtanguliza Mungu mbele inawezekana. Kwa upande wa wasanii, tukumbuke wajibu wetu na tujaribu sana kufanya kazi kwa bidii. Tusiwe tunategemea kwamba eti da sasa Mngereza kaondoka, nani atakuja BASATA? Sio wajibu wa BASATA. Ni wajibu wa wewe msanii kufanya kazi nzuri ili BASATA ikuone na ikumulike na ifanye kazi na wewe.
Na BASATA ipo kwa ajili ya wasanii wote wote Tanzania hii. Twende tukafanye kazi.
Nakushukuru sana Steven.
Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Ifuatayo ni historia fupi au wasifu wa marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza aliyekuwa katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania. Kuzaliwa. Marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza alizaliwa tarehe 30 Julai 1969 katika kijiji cha Suji, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Ni mtoto wa 11 kati ya watoto 13 kwa marehemu Mzee Chali Mngereza na mama Rafikieli Mboko. Elimu. Mngereza kwa kuzingatia kitabu cha Mithali 4:13 kisemacho mshike sana elimu usimwache akaenda zake, maana ndiyo uhai wako. Mngereza alizingatia shule na alisoma kwa bidii. Marehemu Geoffrey Mngereza alipata elimu ya msingi katika shule ya Songambele na Engusero wilayani Kiteto mnamo mwaka 1979 hadi 1983. Kwa upande wa elimu ya sekondari, marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza alisoma katika shule ya Lyamungo Sekondari mwaka 1986 hadi mwaka 1989. Marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza alipata stashahada katika chuo cha sanaa Bagamoyo. Marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza alimaliza masters yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mngereza kwa kuzingatia Mwanzo inayosema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitampa msaidizi wa kufanana naye. Mngereza alijaliwa kuwa na mke, na kwa kuzingatia neno la Mungu linalosema alijaliwa na Mungu yeye pamoja na mke wake Suzana Mashauri kupata watoto watatu, yaani Evona Mngereza, Delma Mngereza na Mngereza Mngereza. Sisi tukiwa kama familia inayomjua Mungu kwa dhati, tunapenda kumshukuru Mungu kwa maisha aliyemjalia ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu Geoffrey kuwa nasi kwa miaka 51. Na tunamwahidi Mungu kwamba hatutamnung'unikia kama Ayubu alivyosema, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Na kwa kulithibitisha hilo, sisi kama familia kwa kumwenzi Mngereza tunasema twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amin.
Nasema katika waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 13 na mstari wa 20 na 21 linasema, neno la Bwana linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amen. Mna wajibu wa kutenda kila lililo jema, kuenzi yale mazuri yote yaliyoachwa na Bwana Mngereza, na Mungu wa amani atawalindeni tangu sasa na hata milele. Amen. Nialike mkutano mzima tusimame kwa kumheshimu Mungu tunapofanya ombi hili la mwisho. Karibu mchungaji.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ukete mahala pasiri juu mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru tena wakati huu kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu msiba unatokea.
Hadi leo tumeendelea kuuona mkono wako unavyotenda kazi. Watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kujumuika na familia katika wakati na kipindi kigumu cha huzuni na majonzi. Endelea kufariji familia kwa pamoja, endelea kufariji wanabasata, endelea kufariji kanisa pamoja na wasanii mbalimbali. Tunakushukuru pia kwa sababu uliwasafirisha hata viongozi wa kiserikali kuja kufika kuhudhuria katika tukio hili. Ni tukio la huzuni na uchungu mwingi, lakini Yesu, endelea kuwa pamoja na watoto wako. Mjane pamoja na watoto tunawaweka katika mikono yako. Baba, endelea kuwalinda na kuwatunza. Najua wewe ni baba wa yatima na mume wa wajane. Yesu, ukatunze.